Makundi. Na moja kati ya maagizo ya kamati kuu tumeagizwa, na inaleta ujumbe Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, tumeelekezwa kabisa katika maelekezo ya kamati kuu, mtakapoenda huko kwenye mikoa katika maadhimisho ya miaka 49, mwaeleze huko mtakapoenda wavunje makundi. Na mimi ujumbe huu naufikisha kwamba jamani, mwenyekiti, nilipoenda huko hivi Songwe nikawaambia wavunje nini makundi. Natumai ujumbe utafika. Tuache visasi, tuache kuwekeana watu. Leo bado mwaka mmoja karibu na nusu ya uchaguzi wa CCM mnaanza kuweka vikundi, inakusaidia nini? Lingine nawashukuru sana kwa mapokezi mwenyekiti, tangia nimekuja jana Mbeya, leo nimekuja hapa Songwe. Nawashukuru kwa mapokezi mazuri. Tulikuwa sisi Chama cha Mapinduzi tunakwenda kuambia wananchi kwamba mkituchagua tutawafanyia haya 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 haya. Hata tuwe wa kweli, si ndio? Tuwe wa kweli. Kukiwa na changamoto yoyote ya kimaendeleo, wananchi huwa watu wa kwanza kuwalaumu ni nani? Kabisa. Kwa mfano kama huduma ni mbaya katika, mimi kuna, unajua wakati wa kampeni tulikuwa tunaweka vijana wetu kwenye hospitali, mastendi, alafu tunaambia tupate maoni ya watu wanasemaje kuhusu chama chetu. Maana utakuta watu wamekaa tuseme labda pale mapokezi hospitali ya mkoa, kama huduma ni vizuri, hawalaumu ile huduma. Sio wenyewe mmetaka nyinyi, mmeichagua CCM haiona huduma unayopata. Yaani upuuzi wa daktari inalaumiwa CCM. Kama barabara mbovu, labda fedha zimekuja, LATRA au TANROADS mwambie warekebishe, wanachelewesha. Wale abiria walio kwenye basi lipo kwenye matope na sereleka, wanasema si mmeichagua wenyewe bwana. Kumbe uzembe wa watendaji TANROADS, fedha zipo, warekebishe barabara. Lawama anabeba nani? Ukienda pale TANROADS wewe kama umekuja kama nani hapa? Ebo. Sasa kule mitaani hulaumiwi wewe, nalaumiwa mimi. Unasema nimekuja kama nani? Wewe wakati huko tunafanya kampeni ulisimama kwenye jukwaa uliwaambia Watanzania utawatengenezea barabara nzuri. Umekaa zako ofisini na kiyoyozi, sisi tunazunguka huko iena iena, tunawaahidi wananchi, wewe upuuzi hapo unatuharibia siasa zetu. Ukienda na kuambia wewe nani? Nyinyi CCM na mashati yetu ya kijani mnakuja kufanya nini hapa? Bwana, hiki chama ndio kinasimamia serikali. Wewe unasema sisi ni kama nani? Wapo watendaji kenda kwenye mashule huko, kenda kwenye mazahanati huko, watendaji wengine ovyo kabisa. Watu hawasemi udaktari ovyo kabisa. CCM bwana, hii CCM hapana. Nchi sio inaenda wapi? Upuzi mmoja, daktari mmoja, upuzi wake tunalaumu chama. Kwa hiyo jamani, wakati mwingine sio tuende kwa agiza, tusimamie tu jamani. Tumepata taarifa hapa huduma haipo vizuri, kamisa wetu mkuu wa wilaya tunakuomba hebu labda kaangalie kule. Lakini sio unaenda unampokea mkuu wa wilaya, unamwambia sema bwana DC, kule hospitali watu wanalalamika huduma sio sawa, chama kinasema hebu mwenzetu kaangalie. Dada yetu hapa yeye kada taita kwenda kusimama huo. Sasa wewe ukinyamaza, maana yake unaacha kuendelea chama kiumie. Kwa hiyo ni ambalo jambo sio zuri. Baada ya kurudi umeme umenipa munkar wa kumalizia hotuba. Basi Kwa kuwa niliomba kufikisha nimefikisha. Nawatakieni kila la heri wilaya ya Ileje na mkoa wa Songwe. Mwenyekiti, nakushukuru sana, nawatakieni kila la heri, na kwa mara nyingine happy birthday Chama cha Mapinduzi, kiendelee kudumu. Nawashukuru wote, asanteni sana mwenyekiti.